Okay, mambo vipi, ni aje? Kama kawa, naitwa Talent, karibu katika YouTube channel yangu, na kama huja subscribe na kukumbusha kusubscribe. Usisahau kubonyeza kitufe cha alama ya kengele ili tuende pamoja katika masomo mazuri haya ambayo tunapeana hapa bure kila siku. So leo na siku ambazo zinakuja nitakuwa nakwenda kufundisha kwa mtindo wa kujibu maswali ya watazamaji wangu, wanafunzi wangu, maswali yote, kwa sababu nimekuwa sasa na screenshot ya maswali na vitu kama hivyo hapa ili niweze kuyajibu. Sababu maswali ni mengi ambayo sijayajibu, kwa hiyo nitakwenda kuyajibu yote kwenye video moja baada ya nyingine. Lakini leo nitajibu ile ambayo inasema, kaka, mimi sijui shida ni nini kwenye FL. Yeah. Kaka, mimi sijui shida nini kwenye FL Studio, nikianza kufanya beats inaanza kuna sanasa. Sasa cha kufanya kama unapiga beat yako na unaona ina nasanasa, wengi wanajua labda mashine ni ndogo na vitu kama hivyo hapa, lakini sometimes unaweza kukuta mashine sio ndogo, inategemea na zile settings zako unazokuwa umeziset. So zipo njia ambazo unaweza ukatumia zikakusaidia wewe kujinasua katika hilo balaa. Njia ya kwanza, kama unatumia hapa, lazima uje katika driver za audio, sawa? So kama unatumia driver za audio na unatumia FL Studio kwa mfano, so lazima ukliki hapa. Umeona, mara nyingi unaweza kukuta hii ipo katika 256 au katika 300. So kama itakuwa inakwenda inagandaganda, hakikisha hii inakuwa hapa mwisho kwenye 2048, sawa eh? Na ukiona stili bado inagandaganda, basi hakikisha unaziwasha hivi vidude viwili hivi pap pap. Ukiwasha hivyo pia itakusaidia project yako wewe kuto kugandaganda, okay? Na kitu kingine, so kama unatumia labda sound card, pia katika sound card kuna zile options za kuongeza kama unavyoongeza hapa. Kwa hiyo unakwenda pale katika ile drive yako ya sound card, una click pale, unatafuta zile sehemu za numbers unaziongeza. So kama labda haujui, unicheke kupitia hizo namba zangu pia. Nitajaribu kuuliza hiyo sound card yako ni ya kampuni gani na vitu gani ili tuweze kusaidiana. Njia nyingine ni kama unatumia hii driver ya ASIO. So ukiklik hapa katika ASIO, hii mara nyingi pia inaweza ikawa ipo huku. So utahakikisha unaifanyaje? Unaisogeza mpaka mwisho. Yes, unaisogeza mpaka mwisho, inakuwa full. Okay? Kwa hiyo kama utatumia driver ya ASIO pia utaisogeza mpaka kule mwisho kama unaona vitu vyako vinagandaganda. Kama bado vikiendelea kugandaganda, basi unawasha hapa hizi mbili. Okay? Hicho ndio kitu ambacho unatakiwa ufanye. Na kama mashine yako pia ni ndogo sana unapotumia vitu kama Nexus na nini na nini au Kontakt, hakikisha una baada ya kupiga beat yako kama hivi, sawa, unairenda, unaitoa kama wevu, sawa, unaitoa kama wevu, hicho kinanda chako kinakuja kukaa kama wevu, kisikae kama data, sababu data pia ina mtindo wa kufanya mashine inakuwa nzito kama mashine yako labda ramu yake ni ndogo. So kama utafanya hizo njia na bado itaendelea kukusumbua mashine yako, basi please tuwasiliane, mimi nitaweza kukutatulia changamoto yako. Sawa, sina ziada bana. Takie kazi njema na mafanikio mema. Ndio Talent. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Ciao.